Oh yeah, this is yet another episode ya makala ambayo unayapenda sana mtazamaji, makala ya uhalisia. Kamiti is my name. Na kama unavyojua na kama hujui nakwambia ni kwamba haya makala ya uhalisia huwa yanaonyesha jinsi ambavyo Mungu amejidhihirisha katika maisha ya watu kwa njia iliyokubwa zaidi. Now today mgeni ambaye niko naye anafahamika kama MARYANNE Wanjiru Kuafuafua. Wow, kutoka Egerton Njoro. And she's here kwa sababu she has a very very inspirational story. Unajua Maryanne amelelewa katika mazingira ambayo watoto wengi, especially watoto wa kizazi hiki, huita mazingira ya kukaziwa. Ile yenye unasema yenyewe madhia mabuda jo, ama mwenye anakulea manzi ananikazia jo. Sasa wewe mkufika sijui unafika saa ngapi? Ah, mi buda mimi ni yai. Buda mimi aniletee shangwe. So amelelewa katika mazingira kama hayo, na alipopata freedom, kwa sababu kila mtoto ambaye anajipata katika mazingira aina hiyo anasema the day I'll get my freedom, hawa watanitambua. So alipopata freedom, yaliyofuata utayasikia wewe, because ladies and gentlemen, this is Maryanne Wanjiru's story. So we are here and we thank the Lord for this amazing opportunity ya kuweza kujua maisha yako, kwa sababu pia ni ushuhuda, manake ungekuwa hapa weni kulikuwa kuna kwenda kwendaji.
Okay.
Naam.
Naweza anzia story ya baba yangu.
Okay.
In their family they are 8. 4 boys, 4 boys, 4 girls.
Nani budako?
4 boys, 4 girls.
Okay.
So father alikuwa the first born. Na sababu yeye ni first born, alikuwanga so strict with the others. Alikuwa anataka first born anakuanga responsible.
Yeah.
So alikuwa anataka the rest watoke wakiwa kitu. Na Dago hiyo area, siongei na ubaya, that place wasichana walikuwa wanapata mimba mapema sana.
Oh, hizo enzi? Okay.
Kuanzia class 7, 6. So father aliona hii na amelelewa huko, amezaliwa huko, akaona lazima nifunge, nichunge watoto wangu.
Yes.
So akasema acha nichunge sister zangu kabla apate wake. Wakati alikuwa anachunga sister zake na alikuwa anamchapa, na remember I have an aunt mwenye alitokanga, alikuanga hayuko serious na life. Siku moja father akamuuliza, akakuja asubuhi, umetoka wapi? Akasema, akamwambia that's none of your business. Father akamtandika.
We.
Akamtandika mpaka akanosebleed.
Aya.
Sasa madhe kuona shosho kuona venye mtoto wake amechapwa, akaambia babangu, wait until you get your own children, usichape ya wangu. Father akajaribu all he can do for the sake of the family. Madhe akamwambia hawa ni wangu, wachana na wangu mpaka upate wako. Na ukishika, madhe ni mama yake shosho, my grandmother.
So madhe ni mama yake, who now happens to be your grandmother. Good.
Akamwambia ngoja uzae wako. Father akajaribu, akajaribu, akaona I can't do if my mother she's against me. Akamwambia now if you touch my children again I'll curse you.
Eh?
Father akabidi a release tu, achie madhe responsibility. Sasa akaangalia venye familia inakaa. Sasa hapo ndo father akakuwa na familia yake. Sasa my father met with my mother, but they were not born again. Both of them, they were not born again. Waka get married, wakaanza family. Hapo ndo mimi nilikuja nikazaliwa. Kuzaliwa, mimi ndo first born.
Oh, wewe ndio firstborn kwenu? Ah, good.
Mimi ndo first born. Na that strictness of my father alitulea nayo sisi kama sisi watoto wake. Sasa venye aliambiwa na mamake goje upate wako. Babangu aliona sister zake wenye alikuwa anakazia wote ukweli wamekaa vibaya sana. Kwanza kuna mmoja alipigwa na boyfriend wake mpaka akalala Kenyatta, ametoka juzi.
What?
Alipigwa mpaka akakuwa akaenda kufanyiwa operation. She has the sister zake wako na every mtu ako na watoto, hakuna mtu ameolewa.
Aha.
But I came to know hiyo ilikuwanga something spiritual.
Yeah.
Grandmother alikuanga kwa uchawi.
Yeah.
Sasa alifunga watoto wake.
Au. Ni atuire ako uhai.
Yuko uhai.
Okay.
She's called MARYANNE Wanjiru like me.
Okay.
But I normally say that I'll not take a path. That's what I declare. I'll not take the path she took.
So she passed on.
She passed.
Okay. All right. Uh-huh.
So shosho, sa I lived, my father is strict. Now here I am. Tumelelewa kwa hii familia, tumepelekwa boarding school. Father ameona dago watoto wake wezi kaa, akaona hawa wakiendelea kukua wasichana wangu watapata mimba.
Yeah.
Akasema the best option, I'll work hard ni wapeleke boarding school. We are the first person kwa familia zetu kupelekwa boarding school. I have siblings, 3 siblings. I'm the firstborn. I have a sister called Lucy Njeri. I have a brother who is in Congo now, he's a soldier. And I have a little sister called Mercy. So as the firstborn, nilikuwa nasikiza wazazi sana. I came and got born again in Form 2. But before that, I had a conviction. Nilikuanga nikiwa class 3 naota naona watu wakienda hell. Nikiwa mtoto naona watu wakienda hell nikiwa class 3, 9 years. Naona watu wakienda hell wanaitana, help me, help me. Kumbe it's a calling, but I never knew what it meant.
Yeah.
That is when nikalelewa, tukalelewa venye tumelelewa. Tukitoka penye tumelelewa, nimepelekwa boarding school. Huko boarding school unakaa tu, ni maisha tu ya boarding school, kuenda unafunga home unarudi nyumbani. But daddy was very strict. Tukiwa hapo class 8, class 7, watu wa Ng'ando wangepigana maboi wenye wameoana mapema. Father angetuita sisi watoto, anatutoa nje, anatuonyesha, unaona sasa mnataka maisha kama ile. Father alikuwa anatuita anatuambia, Shiro kujeni na Njeri, kujeni, kujeni nyinyi wote. Mnataka maisha kama ile? Yaani angetuonyesha reality of life. Instead ya sisi kuona reality, we had fear.
Yeah.
Ulikuwa na fear in case nipate mimba, in case we had fear. Huko, yani ulikuwa unaona dunia, unaona usitaki ku make any mistake.
Yeah.
So that's what happened. We were taken to boarding school. Tukamaliza shule, we end up in high school sasa. Kwa high school, those people in Ng'ando, they believe that mtu haezi fika form 4 na amalize Ng'ando. Iwezekani. Tukamaliza class 8, wakasema ni sawa amemaliza class 8.
Wacha tuwaone.
Wacha tuwaone. Then it came a time because babangu ako na pesa, hakuna penye utafukuzwa school fees. Ungeforge wewe ni mgonjwa uende home, ukule mayai home ndo urudi, ukule mayai ya home, weather ya home ndo urudi.
Yeah. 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 High school ilikuwa day ama boarding bado?
Sasa ni high school ilikuwa boarding.
Okay.
Sasa hiyo boarding school fees ilikuwa nil, imeshalipwa ni nil. Sasa wengine wakiitwa kwa list school fees, ungetaka usikie jina yako MARYANNE, hakuna siku utaisikia. It brought enmity between the brothers and the sisters because father alisema, mother alichoose kuwalea hivyo, shauri yenyu na maisha yenyu.
Yeah. Shauri yenu.
So father akaamua kulea watoto wake, kuconcentrate on his family. Father kuamua kuconcentrate na familia yake, hasa ukienda home unaulizwa nini imekuleta, sio wanajua, wakaona sio school fees, sio mimba, wakaachana na sisi tukamaliza form 4. Because hiyo area watu wako wanamaliza form 4, ilikuwa wako tu ufikishe age fulani uolewe upate mimba. Sasa father venye tulimaliza form 4 tukatolewa hapo, box inatolewa, the villagers they were watching, how comes hao wamemaliza form 4, hii ni kitu hapana. Wakasema aje, anyway wamemaliza, wacha tuwaone wakikaa after 2 years. Tukakaka tukakaka, then when I was, tulikuwa tunafanya kazi kwetu. Kwetu tulikuwa na hoteli na tulikuanga bado na grocery kubwa. So tukiwa tunauza hapo Kamiti, unajua kitu kizuri cha jiuza.
Yeah.
Sasa hapo tuko tumekaa, mtu anajua that area, they knew these girls, baba yao ni strict, huwezi karibia pale. So we had many secret admirers, wengi Kamiti, wengi chini ya maji.
Chini ya maji.
Wengine hata walikuanga manager Kamiti, wanakuja kukula hapo kwetu kwa hoteli yetu. Sasa hiyo unajua mama yako na babako wataki hata mtu wote uongeleshe. Kama ni siku ya kupepeta, kama ni maragwe, ilikuwa hoteli kubwa, mnapepeta gunia mzima ya maragwe, unajifunga kitambaa kwa kichwa, unajifunga leso. Sasa mi I never knew kuna mtu anaweza nikatia Kamiti hiyo area. Sababu sasa nakaa kamama, nimejifunika kama mama fulani.
Yeah. Kamama fulani. Yeah.
So I never knew there are people who can see these hardworking ladies. There are people who wameona watoto wamewekwa vizuri, tunaweza taka they become wife material. Hasa nikiwa huko nilikujanga nikaokoka nikiwa form 2. Ninakumbuka kuna mtu naweza salute kabla ni sawa, anaitwa pastor, anaitwa Patron, alikuwa teacher wetu wa mathematics, alikuwa anaitwa Mr. Munyao, high school, ilikuwa Kinyu Girls. Tukiwa form 2 anaanza kutuombea, hata tukiwa form 1, ama boy mnacheza nao neighbor school au waezi waoa. Lakini us as Christian Union members tuliamua kuwa serious. Nikasema anyway, let me pray. So father hivyo ndo alitulelea maisha strict. But nikakuja kuona pia ako na weakness fulani. They were not happy in their marriage. Babangu angetoka nje, siongei na ubaya, angetoka nje na ako na pesa. They were not happy. Alitulea za, alikuwa anataka we can become a firm family, but kuna place ingine niliona weakness sikupenda. Nikaambia Mungu, if you give me a husband, don't give me a man who has money, because naona mtu ako na pesa, naona anaenda na akatuli kwake mtu. Yani I prayed very funny prayer na sikuona akiwa mwaminifu. Kuna mahali ashaishikwa na bibia wenyewe.
Also you could see some of the things he was doing and you were like, hii si life inaweza taka.
Ah, ah, siwezi taka hivi, naweza taka kwa maisha yangu. So nikasema aje, mimi nikitaka, my father he was very responsible but some areas alikuwa na weakness. So nikaona mimi mwanaume nitataka, siwezi taka akuwe hivi. Nikasema hata Mungu ukinipatia mtu kwa Kikuyu nasema kioje ama useme mtu kiwete, bora akuwe faithful, mtu ana do. Niliamini mtu ako na do na mtu kiwete, huyu hawezi katiwa na mtu. Niliamini hivyo, but I prayed out of lack of knowledge. But now naambianga God, kama nilijifunga na mdomo, afungue bwana yangu. Nilikuja nikapata knowledge, nikasema the blessings, the word of God says that the blessings of the Lord make riches and add no sorrow. So nikiwa add no sorrow, nikajua you can be given a good man who has money but very faithful.
Yes.
But I never knew that time. Sa here I'm in college. Nikiwa college, sababu mimi nimekaziwa sana, sijui maisha nini. Hata tukiwa college babangu bado ananifuatilia, anaambia lecturer nichungie hako kasichana ni kangu. Matron kuna siri ameambiwa nichunge bado na niko college. Weekend ananiambia teremka, teremka nyumbani. I was in a Bible college, I was in a theological school, a Bible college, but I won't mention its name.
All right, it's okay.
So I went, I met a guy who's all of us, I knew all of us in that school we are pastors called by God. I knew as a child of God, unafaa ukae pure mpaka ufanye harusi. Akakuja akajua aka kasichana ni kanaive, akajui kitu. So nikikaa na yeye chini, I drew a house. Sasa siwezi muangalia kwa macho, sijai kutana na boyfriend nikamwangalia kwa macho. I drew a house which is slanting. Then the Holy Spirit quickened, akaniambia aje, Maryanne, hii sio nyumba yako. Hii ukiingia hapa mtasumbuana. That's slanting. Sasa nikasema but hata Holy Spirit unaniambia lazima hata mimi ni enjoy, lazima nipate haka ka freedom. Lazima nijue hata kukuwe na ka boyfriend. Sasa nikaendelea kukaa na yeye, lakini naona mambo ananisumbua tukiwa college. It's as if I'm dating this guy.
Like now you're dating with this guy.
Akajua kaka dem kajai kuwa na kajai kuwa na exposure. So the guy nikicheka nikiwa class, alikuwa second year, mi first year. Akisikia nikikoama nikicheka na sauti, ati angekuwa kama amezubaa anasisimuka hivi. Sasa he was a guy who was possessed, not in love, but alikuwa na lust. This guy alikuwa ameamua mpaka amebet na mabeshte, lazima huyu dem nitampitia.
We.
Alikuwa amebet. Na mimi tu niko huko, namwambia aje, sisi we are pastors. Nikaambiwa na mademu huko, watu wachache wasichana wamekaa wenye wanakaanga bila kabla wajaolewa, kaniambia hata sisi tumegojea we date na jamaa usikae miaka tumekaa, enda tu umjue huko nje. So nikasema hii date ame make date, wacha nimjue huko nje, acha tuende. Kwenda akaenda kwa restaurant ingine iko na bar na bado iko na ni restaurant. Nikakumbuka babangu ashaitupeleka mahali kama hapa, there is no danger. Lakini kuangalia juu naona lodging A, lodging B, hot water. Namwambia aje, we are pastors, 6 imefika, si turudi shule? Ananiambia, namwambia tukipita kwa barabara nani atatuona amini we are pastors walking in the same path, ati sisi we are pastors usiku tumetoka wapi? Ananiambia utakuja kuelewa hizi mambo. Nikamwambia hapana, ikuangi hivyo. Sasa nikajifanya nimeenda choo, nikarudi shule.
Kurudi shule ni alinifuata, alikuja akanitandika Kamiti.
Hayai.
Akanitandika, mission yake ilikuwa hiyo siku mpaka accomplish. Kunitandika akakutwa na watu wa shule, maboys, wakamtandika na akapelekwa kwa staff room.
Hayai.
Akaulizwa, mbona ulikuwa unasumbua huyu msichana kwa nini? Akaambiwa na principal, saa hii you must mpaka suspension, utarudi baadaye. Akapewa suspension. Kurudi Kamiti, I was a librarian. Nikirecord vitabu, the guy alirudi narudi na revenge. Nikirecord vitabu, ananiletea wasichana kutoka USIU, wasichana kutoka KU. Ananiletea hapa, ananiambia greet, that's greet ule msichana pale, wanaenda wanani greet. Yani alikuwa ananifanya ni feel inferior, wasichana warembo sana Kamiti. Alafu alikuwa ananiambia nikipita, ona venye uko mnono. You are fat. Mimi sikuwa nataka dem mnono. After nimemreject sex, after nimemwambia the path you are taking, aki sio mimi nagojea Mungu, hatufai kufanya hivyo. But Kamiti, wacha nirudi nyuma kidogo. Huyu kijana watu walidream kwamba niko pregnant, imebeba mimba kubwa na vitabu ziko juu ya kichwa. Wakaniambia, Maryanne, we have dreamt even you are naked, you are about to fall. Maryanne, this guy is not a good guy. Hasa venye waliniwarn nika keep off, nikasema babangu alinileta hapa Bible College na I want to make him proud, na villagers wananigojea. Kamiti, huyu kijana alinisumbua, alinisumbua. I felt inferior. I felt like I'm nobody. Nilikuwa napita naambia
Even body shaming you and all that.
body shaming. And most wanafanyanga hivyo. Nishaisikia ingine tena inakuja, somebody hataki kuwa fat because anataka kupendwa na boyfriend fulani. Sasa mtu asitake kupendwa na mtu sababu unataka kupendwa, mtu anafaa kupenda venye uko. Sasa I was fat, alikuwa ananiambia, sasa hiyo nimejaribu Kamiti kukimbia. Nimekunywa ndimu. I never, nisikuwahi reduce Kamiti. Nimekunywa ndimu, nimekimbia, nimepanda stairs, niko kwa field kila jioni ya field ya college. I never reduced. Hasa huyu jamaa ati ni hata kama si hata nitaka mwingine hatataka mtu mnono. So I believe lazima msichana olewa akuwe mslender. Si hata kwa wedding dress atatoshea aje akiwa mkubwa.
Because amekwambia mpaka imekuingia kwa kichwa.
Mpaka imeniingia kwa kichwa.
Okay.
So hata nikirudi kole, ati venye alifika kole venye tumefunga tukirudi, ati alikuwa na concentrate, mimi babangu amenikalisha kaa 1 week utarudi tu. Ati hiyo 1 week he was amekuwa disturbed kwani Maryanne hakuji, sababu nilikuwa mpaka nimemblock. Sasa kufika kole nikaona huyu kijana tu bado ananisumbua hivi. Nikaona hata nikienda kuchukua chakula kwa dining napata ashachukua. Hata niongee na guy yeyote, nikienda kukaa hivi na guy mtu yote tu, any man. Nikienda kukaa hivi kwa kole, kukaa chini unapata anakula karibu na mimi. Everywhere around me, he was all around me. Yani ni kama alikuwa amesema huyu hatatoka, sitamwacha.
And finally what happened?
Finally nika give up even in college. If you give me a good man for serving you in purity, I know that you live. Usiniachilie Mungu kwa mwanaume mbaya. Nikaambia hivyo Mungu, na nikaambia Mungu, just give me a man, I'm tired. Because ya huruma tu za Mungu, huruma tu za Mungu. Mungu akanipatia sasa, nikakutana na huyu Mluya. Anaitwa Peter Kufuafua Okwemba. That's why I'm Maryanne Wanjiru Kufuafua. So my father kuleta huyu bwana yangu namleta ati dad, this is the guy I've chosen. Babangu akaniambia a a tuendangi sisi hatuolewangi huko, sitaki watoto wangu huko. Babangu akamkataa na akamkataa, na nimeleta ameletwa mpaka na watu wao. Sasa mi this guy akaniambia, hey, nimeona babako amenikataa. Huyu jamaa akakuja akapata accident Kamiti. Kupata husband, lakini we are not, was my boyfriend.
Your husband now, who was your boyfriend then?
As a boyfriend akapata accident. Kupata accident, mtu alicollect phone, alicollect akaona ameniandika my love, akapiga simu akasema, wewe unajua mtu anaitwa Peter, ako Kenyatta Hospital. Nikaambia mamangu, mam, ule kijana nilimletea ako Kenyatta Hospital. Mamangu akaniambia utagoja mpaka babako akuje ndo umwambie unataka kwenda kumuona. Nikaambia mam, dada akikuja hawezi itikia. Mama akazubazuba tu hapo, mimi nikajifanya nimeenda choo, nikashika mguu nikaenda kwa aunti yangu nikamwambia nipe fare nikaone kijana fulani amepata accident. Aunti akanipea. Sasa kwa hiyo process yenye amepata accident, anafaa kichwa ilikuwa na damu, anafaa kufanyiwa scan aonekane kama kuna kitu iko kwa kichwa, kama kuna damage. Huyo daktari nikamwambia aje akimfanye kesho tumfanyie tu hiyo scan, kesho ndakupea hizo pesa. Akaniambia aje hapana. So tukakaa na huyo bwanangu hapo kwa hospitali, tukaona hatuna pesa, tukaamua kuhepa.
Nikavaa nguo za nyumbani, akajipea strength, tukahepa sababu hatuna bili ya kulipa hospitali. Nikaomba mtu mwingine driver Prado akatupea lift, akatufikisha mahali Kibera kwa sister zake. Na my husband alikuwa anatabika kwa dirisha. Sasa nilikuwa napanguza, naambia huyu mtu wa Prado, aki tu tusamehe tu, haki asanti kwa hiyo lift.
So he married you.
Yeah, he married me. From there we got married. Babangu akaweka kirumi, kwa Kikuyu we call it a curse. Akaekea mtoto wangu wa kwanza. Akasema huyo mtoto naye hatatembea. He was bitter. Na huyo mtoto father baadaye kukuja kukaa, akasikia rumors, hajakaa vibaya, amewekwa na huyo mzee vizuri, 2 years imepita, akasikia hajateswa, sijakuja nyumbani. Akaongeleshwa na brother zake akamwambia, release the guy. You can't choose a husband for your daughter. Then my babangu akakuja akani release, akaniita nyumbani, tukaenda akatu bless. Mtoto wangu akaanza kutembea Kamiti.
So mtoto alikuwa amekosa kutembea kabisa.
Sababu ya baba, uchungu wa baba. Akakuja akarelease, akakuja kujua this guy hakuwa mbaya. Akakuja akampenda Kamiti. Anamuitanga sahi my son. Tumepitia Kamiti na huyu jamaa, nimechotea watu maji na mgongo, na nimetoka from a family where there is money. Because of love, it can take you from a palace, ikupeleke popote. Huyu jamaa because of love.
So your message to the young people, and especially wale ambao wanahisi ya kwamba they are going through hiyo kukaziwa nyumbani and they feel like they want to make some decisions and probably find themselves lost. Wengine ni kuwa body shamed and all that. What will you tell them?
Ukiona mtu anakuchukia ama mtu unaona red flag, jamaa anakuambia sipendangi venye unatembea, sipendangi venye body yako iko, sipendangi venye unafanyanga hivi, napendanga mademu na uko na yeye. Huyo sio mtu anakupenda. Huyo sio mtu utakuwa na future na yeye. That's why watu wengi wameend up in marriage, baadaye wanakuja kupata watoi. Mtu anakuja kuregret in life. Mama unapata kama wengine wananiambia bwana zao wanawaita maiti, mwingine bwana zao they don't appreciate them. If you see the red flags before you get married, quit mapema sana. Una quit mapema sana. Na mtu kama wewe ni Mkristu na unataka uone mtu anakuambia na you in church anakuambia let us compromise. Don't compromise. Kama ninge compromise na huyu jamaa, sijui ningekuwa wapi. Angenieka maisha mbaya sana. Don't compromise. That's the thing I know. One thing I've come to realize, God is a rewarder. If you stay pure, he will reward you something good. Like the way now I'm enjoying where I am because God is a rewarder. Kama amesema kaa in purity, we kaa in purity. We kaa in purity, don't compromise. Na hivyo Mungu atawashughulikia. Those people who are born again, unajifanya umeokoka lakini uko 50-50, unafanya sex lakini uko kwa kanisa bado. Nataka kuambia whatever you plant utasow. Mimi nimekuja hapo kwa duka yangu penye niko wholesale. Instead ya kuuza napata nauza, lakini napata that call, napata bado naongelesha tu ma customer. That call is within me. Guys wanakuja hapo wananiambia I was a player, sahii nimeoa, dem nimeoa ameniondokea ameenda, because nimekuja kujua wakati una settle, hata wewe unakuja unapewa a player because you have been a player. Hakuna kitu yenye uta hide from God. Unaweza hide kutoka kwa wanadamu, but the Almighty, we can't hide from the Almighty.
There you go. Wow. Mtazamaji, and especially if you're a young person, I believe ya kwamba umeweza kusikia kusimuliwa kule ambako tumeweza kusimuliwa na MARYANNE WANJIRU KUAFWAFUA kutoka Egerton Njoro, ambaye aliona kana kwamba amelelewa katika mazingira ya kukaziwa kama vile ambavyo wengi wanavyosema. Labda there is a better way of handling such an issue, so that ndivyo hata wakati ambapo mnaongea na binti yako ama kijana wako huyu asiende akamake just a decision simply because anataka kuonyesha kwamba this life is mine. By so doing anaweza akapata kwamba ameingia in a process, ameingia mahali but using the wrong process. So it's good for people to talk. Kama ni mzazi na watoto wanaongea, na mzazi anakuwa mpaka na rafiki ya kwamba mtoto anaweza akaja akakueleza mambo ambayo anayapitia na ukaweze kumshauri kwa njia iliyo safi. Ya kwamba hata mtoto wako anaweza akajua your yes is a yes and your no is a no, na anajua if you hear my dad say no or you hear him say yes, there is a reason behind. Kwa hiyo maybe for the young people, kama vile ambao umeelezwa, wale ambao unapewa pressure na mtu hapo anakwambia yes we are born again but we can do this and this, hakuna mtu ambaye hatajua hata msipojulikana na watu wa dunia.
Matendo yako yote hayo utakuja kuvuna. Kwa hiyo ni vizuri ukatamani kupanda mambo yaliyo mema. Kutoka hapa Cypress Park, a very beautiful place ambayo inapatikana mjini Nakuru. Watu wanakuja hapa wanapumzika, watoto wanakuja hapa wanacheza. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea hapa, ndio ameweza kuturuhusu kuletea makala haya kutoka hapa, and I believe that you have been inspired. And na pia zaidi yote ni kwamba umefunguliwa macho kujua how to deal with people and of course having the spirit of discernment. Kamiti is my name. Marudio ya ushuhuda huu ni siku ya Alhamisi 6:30 p.m. Otherwise kesho ni ndani ya Raushwa. Kwa heri.